Sisi kwetu ni heshima kwa Mungu wetu na kwa Dr. Samia nyinyi kupata haki yenu. Yaani faida ya sisi kuishi ni amani na mafanikio ya maisha yako. Hiki cheo sikupewa kwa ajili ya kutamba nacho mimi na mke wangu na watoto wangu. Hiki cheo ni chenu, lazima niwe na faida kwenu. Naamini ndivyo inavyotakiwa pia kwa wasaidizi wa Dr. Samia kwenye upande wa chama na upande wa serikali.
Mimi kwa sababu mwanachama wa CCM nikasema sawa, hakuna shida, makatibu ni wetu wote. Nikatoa ile nyumba. Nyumba yenyewe ina ofa ya miaka 21 ambayo alikuwa nayo mmiliki wa kwanza. Nikauziwa mimi, nimekaa nayo miaka 11 mpaka leo. Ofa inaonyesha nayo hapa ni miaka 33. Juzi nikaona, mwaka mmoja uliopita, nikaona kunaanza tofali katika banda la uwani. Nikamfuata mwenyekiti, ni vipi? Anambia hii yetu bwana, sio yako tena hii. Nikamwambia inakuwaje mimi mwanachama wa CCM na hichi chama cha CCM, sasa chama cha CCM kimnyang'anye mwanachama wake? Mimi kwa kweli na Mungu anashuhudia, nikamwambia hichi sio chama, ni wewe. Chama hakiwezi kufanya hivi.
Ya CCM. Na tangu nimestaafu sikulipwa chochote, na nimekwenda mpaka Dodoma kwa msaada wa ndugu Akwilombe, Tiketi hizi sikulipwa, na sasa nimeparalyze, siwezi tena kufuata.
Ndio. Ndio.
Kama mnaweza kunisaidia kwa hapa basi.
Unadai shilingi ngapi?
Milioni 120.
Yote. Ni ukweli usiopingika ya kwamba hakuna pesa. Na kwa sababu hakuna pesa, hakuna wa kukusikiliza. Hata yule unayeongea naye anakosa uvumilivu wa kukusikiliza kwa sababu huna nini? Lakini nikiwatazama pia nimesema hamna mtu mwenye cheo kikubwa serikalini. Maana yake ungelikuwa naye angempigia mkuu wa mkoa, angempigia mkuu wa wilaya, angempigia nani, na ungeenda pale ukapokelewa kama mfalme. Huna. Ndio maana kila siku naambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa, kwa sababu huna mtu mwenye cheo. Lakini jambo la tatu, matatizo yetu mengi tumekumbana nayo. So pia kwenye kaya zetu na familia zetu hatuna wasomi. Hii ndio sababu ya Dr. Samia kuamua kuteua watu kama sisi tunaofanana na maisha yenu ili tuweze kuwa sauti yenu. Yaani hii sio dalili njema. Maana yake nini? Kwa sababu kwa aina yenu hii inaonyesha pia kwamba upande wetu wa serikali hatutoi kipaumbele kwa watu maskini. Tuwe na usikivu unaotanguliza utu. Si kila mtu anaweza kujieleza maelezo yaliyonyoka. Tutumie kodi zao zilizotusomesha kwa mikopo chuo kikuu kutafasiri maelezo yao kupata haki zao.